Karibu katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema namna ya kupata faida isiyo na kilio katika maisha. Ni somo zuri sana. Ni mimi Mwalimu Peter nakukaribisha hapa Nuru ya Maisha. Namna ya kupata faida isiyo na kilio katika maisha. Leo nina ujumbe wa kipekee ambao ukiuelewa na kuupokea unaweza kabisa kubadilisha maisha yako. Unaweza kabisa kubadilisha uelekeo wa maisha yako. Ujumbe unasema namna ya kupata faida isiyo na kilio. Wewe ni shahidi kwenye maisha yako. Kuna faida umepata lakini zimekuletea kilio. Lakini kuna watu wanaokuzunguka umewaona wamepata faida kubwa, lakini sasa wanalia kupitia hiyo faida. Somo letu litatusaidia ili wakati tunafanikiwa kwenye maisha, basi tuwe na furaha na tuwe na ile amani ambayo tutafaidi matunda ya faida tunayopata kwenye maisha yetu. Kile kitabu cha Mithali 14 mstari wa 12, Biblia inasema hivi: iko njia ionekanayo kuwa ni sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Kwa lugha nyingine, kuna mikakati unayofanya kwenye maisha ambayo inaonekana ni njema sana machoni pako, lakini mwisho wake ni mauti, mwisho wake ni kilio. Unaweza ukapata faida sana, lakini ikakuletea kilio siku zote za maisha yako. Sasa njia pekee ya kupata faida katika maisha yako isiyo na kilio au isiyo na majuto ni wewe kukubali kufundishwa na Mungu. Kuna siri kubwa sana ya kukubali kufundishwa na Mungu. Watu wengi wanapenda kufundishwa na dunia. Watu wengi wanapenda kufundishwa na watu ambao tunawaona kama wamefanikiwa. Kuna watu wanapenda kufundishwa na wazazi wao na kadhalika, lakini iko siri katika kufundishwa na Mungu. Usemi huu una ukweli mkubwa sana kimaisha na kiroho, kwa sababu unapofundishwa na Mungu kuna mambo matatu uwe na uhakika yanakuwa ni sehemu ya maisha yako. Jambo la kwanza, maarifa unayoyapata yanakuwa ni ya kipekee. Mungu anajua mwanzo wako na Mungu anajua mwisho wako, na hiyo unaipata katika Isaya 46:10 kwamba Mungu anajua mwanzo na mwisho wako. Kwa hiyo maarifa atakayokupa yanakuwa ni ya kipekee kwa sababu anajua mwanzo na mwisho wa maisha yako. Kwa hiyo atakuongoza, atakupa mbinu na maarifa ambayo sio rahisi mtu yoyote kuyazuia. Hakuna atakayezuia. Utafanya vitu kwa njia ya kipekee, utaongea kwa njia ya kipekee. Maarifa utakayokuwa nayo yatakusaidia kufanya vitu kwa wakati sahihi, yatakusaidia kuzungumza neno likupasalo kuzungumza kulingana na majira na mazingira ambayo upo. Kwa hiyo hakuna wa kuzuia. Jambo ni jambo la kwanza. Mungu anapokufundisha manake anakuinua. Kwa hiyo kuinuliwa kwako hakutategemea mapendekezo ya watu. Kile kitabu cha Mithali 10:22 inasema hivi: baraka ya Bwana utajirisha, wala haichanganyi huzuni nayo. Mungu akikuinua haitegemei kura za watu, au ila zao, hivyo hakuna wa kukushusha. Kwa lugha nyepesi, ukiinuliwa na watu, watu watakushusha, lakini ukiinuliwa na Mungu hakuna kukushusha. Tuangalie jambo la tatu. Unapofundishwa na Mungu nini kinatokea? Ulinzi wa Mungu unalinda mafanikio yako. Yaani ile hekima utakayoipata katika yale mafundisho yenyewe ndiyo itakayolinda mafanikio unayoyapata. Ndio uzuri wa kufundishwa na Mungu. Zaburi ya 91 inathibitisha kuwa Mungu ni ngome yetu. Mungu ni ngao yetu. Kwa hiyo hata maadui wakijipanga, mipango yao itabatilika. Chochote watachotaka kufanya hakitafanikiwa, kwa sababu Mungu hupindua fikra za waovu. Kwa hiyo chochote utakachofanya kulingana na ulichofundishwa na Mungu, uwe na uhakika hakuna wa kukibomoa. Kwa hiyo hakuna kilio katika kile Mungu anachokufanikisha kwenye maisha yako. Sasa swali linaweza likawa, nawezaje kufundishwa na Mungu? Kuna mambo kadhaa. Jambo la kwanza ni kutafuta maarifa kupitia neno la Mungu. Neno la Mungu ni package kubwa, ina kila kitu unachohitaji kwenye maisha yako. Kwa hiyo soma na kutafakari Biblia kila siku. Neno litakufundisha misingi ya maamuzi bora ya kiroho na ya kimaisha. Hilo ni hatua ya kwanza. Kwa hiyo lazima uwe unapenda kusoma neno la Mungu kila siku na kutafakari. Utaona vitu ambavyo wengine hawavioni. Ya pili ni kusikiliza sauti ya Mungu katika sala. Watu wengi wanaposali wanatarajia kupeleka hoja kwa Mungu, lakini hawatarajii kumsikiliza Mungu anavyojibu hoja au anapokushauri. Kwa hiyo unapoomba au unaposali, jifunze kusikiliza. Kuomba si tu kuzungumza, bali pia kusikiliza. Wakati mwingine Mungu anajibu kwa amani ya moyo. Wakati mwingine Mungu anaachilia wazo ndani yako. Wakati mwingine Mungu anainua mtu aliye sahihi kukusemesha. Sasa usipojifunza kusikiliza wakati unasali, unaweza usipate kile unachotakiwa kupata. Kwa hiyo siri iko katika kukubali kufundishwa. Kwa hiyo utaanza kusali, unasikiliza. Jambo la tatu, kutii maagizo unayofundishwa. Changamoto nyingine kubwa ya watu wa Mungu ni kutokubali kufundishwa. Anasikiliza lakini atii kile alichofundishwa, akiweke kwenye matendo. Kwa hiyo hakuna kitu kitabadilika kwenye maisha yake. Kwa hiyo mara nyingi Mungu hufundisha kupitia hatua ndogo. Utii katika hatua hizo ndogo ukuandaa kuinuliwa katika mambo makubwa. Usisahau hichi kitu. Mungu aanzi na mambo makubwa. Mungu anaanza na mambo madogo madogo. Unapotii katika mambo madogo madogo, maana yake ujue Mungu anakuchukua kwenye mambo makubwa. Kwa hiyo hata akikuongoza kwenye mambo makubwa, utakuwa na utii, utafanya. Kwa sababu kwenye mambo madogo madogo unapotii, utamwona Mungu kwenye mambo hayo madogo madogo.
Kwa sababu umekuwa mwaminifu kwenye mambo madogo, Mungu anafanya mambo makubwa kwenye maisha yako. Kwa hiyo hiyo ni kanuni ya kufundishwa na Mungu. Kanuni ya nne ni kujifunza kupitia uzoefu na changamoto. Uzoefu na changamoto ni mwalimu ambaye Mungu anaruhusu ili ujifunze kitu kupitia hizo changamoto na uzoefu. Kwa lugha nyingine, changamoto ni madarasa ya Mungu. Kwa kila unapokutana nayo, jiulize, ninapaswa kujifunza nini hapa? Usilalamike. Mshukuru Mungu, mwambie Mungu, niko kwenye jaribu, niko kwenye changamoto. Nini unataka nione? Nini unataka nijifunze? Kwa furaha. Mungu akiuona moyo wako uko tayari kujifunza, utaona akikufundisha, akikuelekeza ya kupasayo kufanya. Kwa lugha nyingine, utaanza kupata faida kubwa kwenye maisha yako. Nihitimishe kwa staili hii. Ndugu yangu, mpendwa wangu, mtu unayependwa sana na Mungu, ukimruhusu Mungu awe mwalimu wako wa maisha, atakupa ufunguo wa faida ambao huwezi kupata mahali popote. Huwezi kupata kwa walimu wako kawaida, huwezi kupata kwa ndugu zako, kwa wazazi wako na jamaa inakuzunguka, na huwezi kupata kwa juhudi zako, huwezi kupata. Na Mungu akikufanikisha ukapata huo ufunguo wa faida, hakuna mtu atakayeweza kukuondolea hiyo baraka ambayo inaambatana na huo ufunguo. Hakuna. Kwa hiyo shikamana na Mungu, kubali Mungu akufundishe kwenye maisha yako, na baraka utakazopata kupitia kufundishwa na Mungu hakuna mtu atakayeweza kuiharibu. Mungu akubariki sana na Mungu akupe kufanikiwa mno. Amen.